Baada ya kushuhudiwa maandamano katika shule ya upili ya mseto ya St John Savannah iliyoko wadi ya Mihuu eneo bunge la Webuye Mashariki katika kaunti ya Bungoma, wakishinikiza mwalimu mkuu kupewa uhamisho kwa madai ya matumizi mabaya ya mamlaka, viongozi wa usalama wa elimu wameandaa mkutano kwenye shule hiyo kujadili mustakabali wa shule hiyo, huku hatua kali za kisheria zikitarajiwa kuchukuliwa dhidi ya waliochochea wanafunzi kuandamana. Jeremiah Wekesa na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Kwenye mkutano huo wazazi walitoa maoni kinzani, huku baadhi yao wakimlaumu mwalimu mkuu kwa madai ya kutumia fedha za shule hiyo visivyo, huku wengine wakionekana kumuunga mkono.
Kuja kwa shule hii tukafanya harambee. Nikafanya wakati nilikuwa tunafanya harambee, tulikuwa tunatuambia wanamaliza hili jengo liwe na tiles na lionekane safi. Lakini mheshimiwa mama OCS, hii iko na tiles. Mimi nilikuja hapa nikiadmit mtoto nikalipa 450. Wakaniambia hii pesa ni ya kununua hymn book. Sijawahi ona hiyo kitabu kwa nyumba yangu. Nilikuja hapa tena nikaongezea shilingi 200, wakaniambia ni ya school ID. Sijaona hiyo school ID. Nikaongezea shilingi 200, wakaniambia ni ya tai. Nikaongezea shilingi 200, wakaniambia ni ya school badge. Hizo vitu zote mimi hakuna kile nimeona.
Huyu mwalimu wetu hata unaweza kuja tu admission hapa na shilingi 1000 ama 2000. Mwalimu atakukubali mtoto aende kwa darasa akwambie enda utafute pesa.
Hata hivyo, katibu wa muungano wa kutetea maslahi ya walimu wakuu wa shule za upili na vyuo vya kadri kaunti ya Bungoma Kundu Luketelo na naibu kamishna wa eneo hilo Peter Yegon walikashifu waliochochea wanafunzi kuandamana, huku hatua kali zikitarajiwa kuchukuliwa dhidi yao.
Makosa kubwa sana. About 3 years ago, wanafunzi walikuwa kwa barabara bila wamekuwa hivyo, na lori ikatoka huko ika lose balance, it killed more than 21 watoto wa watu. Nani wenye wanaumia? Na wewe kwa nini unakuja hapo unachukua watoto wa watu na motorbike unaweka kwa barabara? Huyo mtu shetani ashindwe kabisa.
Deal with anybody mwenye anahatarisha maisha ya watu wengine, mwenye anahatarisha mali ya umma na mali ya watu binafsi. We will not accept. Kama tunasema ni mbaya, we don't need to meet violence on him. It's not fair. It is not human. We can use other administrative methods to deal with the principal. Kama mnasema embezzlement, si kuna uchunguzi inafanywa. Kama mambo ya performance, si kuna vile itafanywa.
Hata hivyo, baada ya mkutano wa zaidi ya saa 5, mwafaka ulipatikana, na huku mkurugenzi wa elimu eneo hilo Daktari Paul Rono akiwarai wazazi kusaidia shule na viongozi wengine wakisema wataangazia masuala yaliyoibuliwa na wazazi na hatua zitachukuliwa, japo mengine huenda yakachukua muda kabla ya kutekelezwa.
Watoto wetu wasome, hata wakiwa nyumbani, wakisharudi nyumbani wasome na watafanikiwa.
Tuko na documents hapa. We are going to give everything that you've given to us and we are going to report. Eh? If administrative changes is going to be there, we are going to initiate to ensure our school is under the right hands.
All the actions yenye mume request, as long as is viable, itachukuliwa.
Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.